Ambalo nakuacha nalo sasa. Je, nini chanzo cha haya maambukizi ya virusi vya ukimwi kuongezeka kwa kasi sana na hasa hasa kwa vijana ambao ni umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24? Je, jitihada ambazo zinafanyika na serikali pamoja na sekta binafsi kuhakikisha kwamba inapunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, je, hazizai matunda? Na mwishoni tuna suggest nini kuisaidia serikali pamoja na kujisaidia sisi wenyewe katika janga hili la virusi vya ukimwi? Mimi naitwa Modoo, ni ndugu yako katika panel discussion siku ya leo. Lakini ipo na marafiki zangu hapa.
Upande wangu mimi naweza nikasema kwamba sababu kubwa ni kwamba sisi tuna kutokujitambua, kwamba vijana wengi wamekuwa kwamba hawajitambui kitu wanachokifanya, kwa sababu tumekuwa kuna makundirika. Tukiongelea makundirika ni kwamba kwa vijana wengi huwa tunapenda sana kukaa kwenye vikundi ambavyo havinaga maana. Makundi huwaga yanaharibu sana vijana, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anapenda mwanake aharibike, ila tukishakuwa katika makundi ya vijana huwa tunapenda sifa. Iko naweza nikasema kwamba ndo sababu ya kwanza sisi inayotupelekea kwamba vijana huwa tunapotea na kupata virusi vya ukimwi. Ila kingine naweza nikasema kwamba kijana kama kijana yeye mwenyewe kujitambua bila kukundirika ni kwamba tunaingiliwaga na tamaa zisizokuwa na sababu, kwa sababu unaweza kukuta mtoto wa kiume mwenye miaka 20 au 19 ana namba za wanawake 20 na wote wanaweza kawa anawadanganya au anafanya hiki na hiki na hiki, ila unakuta kwamba sababu kubwa ni yote kujamiana na kuonekana kwamba yeye aliwahi kufanya hivyo vitu, labda wanahisi ni sifa.
Sababu vijana wengi tunapenda starehe na tunapenda kujiingiza katika haya makundi ya kwenda kwenye starehe, ukitegemea hizi kumbi za starehe ndo zinakuwa chachu ya kuongeza virusi vya ukimwi. Hata wangepunguza basi ule muda ambao kumbi za starehe, sasa hivi naona kumbi za starehe zina mpaka asubuhi, wanakesha vijana, wanakesha kwenye kumbi za starehe. Wangepunguza hata muda ungekuwa mwisho hata saa 5 hivi, saa 4, na kwa pale bado akili za vijana hawajalewa sana, wanaweza kujicontrol. Lakini unakuta mpaka saa 8 za usiku, saa 9 vijana wanakuwa tayari washalewa sana, washakunywa pombe nyingi, wanakuwa hawawezi tena kujicontrol akili zao, wanafanya mambo ambayo ya ajabu na mwisho wa siku wanapelekea kupata virusi vya ukimwi.
Sisi wanaume sisi, mimi, wewe pamoja na sisi ni wazito sana katika kwenda kupima virusi vya ukimwi. Wanaokwenda sana kupima virusi vya ukimwi mahospitalini asilimia kubwa ni wanawake. Kumekuwa na uzito sana kwa wanaume sisi kwenda kupima. Unadhani inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kuchangia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Inachangia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu kama mtu hupimi, hujitambui. Kwa hiyo kama hujitambui uko katika hali gani, inamaanisha kwamba utakuwa unaendelea kufanya ile tendo la ndoa, na kama ni utakuwa unafanya tendo la ndoa na kujamiiana bila kujijua kwamba uko katika hali gani, na hiyo itapelekea kwamba kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi unaweza ukaambukiza wengine na wengine bila kufahamu kwamba
Wewe ukiwa kama mwanamke unadhani tatizo liko wapi mpaka wanawake wamekuwa wengi sana katika hiyo asilimia 40 ya maambukizi yote?
Kwa majina naitwa Habiba Selemani, niko mwaka wa kwanza ODFB. Mimi kama mimi, maoni yangu nilikuwa yani, kwa mfano utakuta ni mwanamke kama mwanamke, yani ni kuna uvivu tu fulani, yani hataki kufanya kazi. Anasema yani nifanye kazi, akati yani utakuta anasema mwanaume yani ndo kama source ya nini ya pesa au source ya maendeleo, unaona. Kwa hiyo anaamua yeye kama yeye yani atumie wanaume kama ndo chanzo chake cha kupata nini, cha kupata pesa. Kwa hiyo anafanya ngono bila kutumia kinga, akiamini yeye anaweza kufanyaje kupata pesa kumkizi mahitaji yake.
Wanaita masponsor siku hizi.
Ehe, wanaita masponsa. Yani yeye yuko kwa ajili ya ngono tu, yani ili mradi tu apate pesa. Na mtu kama huyo hawezi kuwa na mwanaume mmoja, lazima atakuwa na yani organization kubwa ili aweze kukizi mahitaji yake yote. Kwamba yani utakuta kwa siku moja anakuwa tu ana wanaume hata 10, anahesabu tu hapo kwa wanaume 10 naweza nikapata 100,000.
Wanaita kampuni, anakuwa na kampuni yake.
Yani anakuwa tu na ile kampuni. Yani ni hali ya tu ya uvivu ambao wanawake imewakuta, wakati mwanamke anatakiwa asimame, yeye ndo mama wa familia, yeye ndo mwongozo katika familia.
Atuambie, vijana wanauelewa thabiti wa matumizi sahihi ya kondom?
Naweza nikasema kwamba katika sisi vijana, asilimia kubwa sisi vijana hatujui matumizi sahihi ya kondom.
Okay. Sasa nyinyi kama serikali ya wanafunzi na waziri husika sana hii mada HIV and AIDS, sawa, jitihada gani ambazo mnazitumia kuhakikisha ya kwamba vijana wanakuwa na uelewa sahihi wa matumizi ya kondom?
Naam, asante. Tunafanya kazi na baadhi ya mashirika yanayohusiana na mambo ya uzazi wa mpango.
Sauti.
Ikiwemo Tupange Pamoja, TCI Club, ambao pia hapa chuo tuna klabu yetu. Waga tunaendelesha semina mbalimbali za kuwaelimisha vijana kuhusiana na mambo ya uzazi pamoja na magonjwa ya zinaa ikiwemo virusi vya ukimwi, kaswende na kisonono.
Kama mimi na wala sishauri vijana wengine wawe kama mimi. Kwanza haiko moyoni mwangu kwamba kupima ni njia sahihi ya kujikinga na ukimwi. Kwa vile najua njia ambazo ni rahisi kupata ukimwi, naepuka nazo. Na kwa sababu najua kabisa hata kama ninao, nikijua kwamba ninao, haitanichukua muda mrefu kuendelea kuishi. Kwa maana hivyo basi, nitafanya namna yoyote nisijue kuhusu kama ninao au sina, ila nitajitahidi sana kujikinga nao.
Mimi nataka tupate break fupi, alafu tukirejea tunakuja na suggestion.
Upande wangu mimi naweza nikasema kwamba vijana kama vijana, cha kwanza tujitambue, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunakuwa kiutandawazi. Kwa hiyo tuangalie kwamba kuna baadhi ya vitu, kwa sababu kila kitu kina faida na hasara zake. Tukiangalia kirusi cha ukimwi ni kitu chenye hasara sana, hakinaga faida. Kwa hiyo tujitambue kwanza, na pia kuhusu serikali itusaidie kwenye kitu kimoja, ni kwamba izidi kuongeza elimu baadhi ya sehemu.
Dada ambao wapo kwenye rika kama langu na kuendelea, tuache kuwa tegemezi, tufanye kazi ili tuhakikishe malengo yetu tunayafanikisha sisi wenyewe. Tusiwategemee wanaume kama source of income. Yaani sisi wenyewe tusimame wenyewe kama wenyewe, tusitegemee out of it.
Naamini kabisa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sikivu sana, pamoja na kijana ambaye unatutizama hivi sasa ni msikivu. Haya ambayo amezungumzwa hapa utakuwa umeyasikia na kuyatilia maanani. Sawa. Hii ni panel discussion ya Modoo TV Online. Mimi pamoja na wakulungwa wenzangu. Tukutane tena next time. Lakini kwa kumalizia kwa pamoja tunasema here hoa.